Watafungwa kabisa wasipokaa, wasipojirekebisha.
Watafungwa sana
Sasa tunaumia sisi.
Namba 10 gani ambaye unaweza ukasema huyu kidogo anaweza akanifikia kipindi mimi nacheza mpira?
Fei Toto.
Faisal.
Faisal.
Unaweza ukasema Faisal ni Kibadeni mpya ambaye tunaye kwenye
Na yeye Mungu akijalia mtu namba 10 lazima uwe kama Kibadeni, kama Messi, kama Pele.
Kwa hiyo wewe hivi sasa una mapenzi na Simba
kabisa. Mimi nipo Simba, nashukuru kwamba imenipa heshima. Tena huwezi kuamini, nilikwambia mimi sifuatilii sana mpira.
Haufuatilii mpira
sana, kuwatizama sasa hivi kwamba kuitizama Simba inacheza nini, wala sifuatilii
Hiko ndo kinakufanya ukose mapenzi
kabisa. Sina, mimi nakwambia sina kabisa ya kwamba na nini, naumia kwa sababu ile timu nimeifanyia kazi sana.
mapenzi Ambavyo nyie mlicheza na viongozi ambao walikuwa mwanzo wa kipindi chenu, ni kweli walikuwa na viongozi wa Simba wana hilo tatizo la kutokuwa na ushirikiano
tena wa mwanzo? Sasa hivi sijui wanavyoendesha wao namna gani, yaani bila kushirikiana vizuri mafanikio hayapatikani.
Mo Dewji ni kiongozi wa aina gani?
Au huku Mo Dewji na au si watu wa biashara. Kwa hiyo kama ile timu ya mpira iendi vizuri, walaumiwe nani?
Viongozi.
Si wao. Kwani kosa sasa wao waseme sio utasikia radio au nini, utasikia au Simba imefungwa. Na watafungwa.
Watafungwa sana
kabisa wasipokaa, wasipojirekebisha. Sasa tunaumia sisi. Nasema Azim alikuwepo akifanya yeye ndio kiongozi mkuu, na akisema yeye jambo linakuwa, na alikuwa anatoa misaada sana.
Alikuwa anatoa misaada.
Wakati ule ilikuwa sisi tukitaka kucheza mechi mnakwenda mnatembeza bakuli. Lakini yeye akisema mnataka kwenda wapi mahali fulani, anatoa usafiri, anatoa malazi na chakula, kila kitu. Kwa hiyo alipata heshima kubwa na alitoa msaada mkubwa sana wakati ule. Nilikuwa nafikiri tabu pesa, watu sio matajiri wengi. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia, ili nini sana kumsaidia Azim.
Kwa pengine Azim, wana Simba na mashabiki wa Simba wakimuona watambue kwamba ni kiongozi anayejitoa kwenye timu.
Alijitoa sana wakati wake. Ilikuwa anasema usafiri, analeta gari. Hata mkina Kasim alikuja kuja Kasim Dewji nao walikuja hivyo hivyo kutokea kuja kusaidia msaada kwenye timu.
Pengine sasa kwa namna ambavyo tumezungumzia kuhusiana na uongozi ambao ulimiongoza nyie kipindi hiko mpo Simba. Unaweza ukatuambia kwa aina ya wachezaji ambao wapo Simba kwa hivi sasa na namna ambavyo wewe umezungumzia namba 10. Namba 10 wa Simba hivi sasa ni Jean Charles Ahoua ambaye anategemewa sana na anazungumzwa kwamba ni namba 10 ambaye anajua kufunga ila hana ule udambu udambu ambaye watu wanautaka. Unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na namba 10 huyu ambaye yupo Simba hivi sasa, Jean Charles Ahoua?
Tena huwezi kuamini, nilikwambia mimi sifuatilii sana mpira.
Haufuatilii mpira
sana, kuwatizama sasa hivi kwamba kuitizama Simba inacheza nini, wala sifuatilii. Ila naambiwa leo sasa hivi niulize tu hapa, hebu tutangie kikosi cha Simba sijui.
Ukijua hata kikosi cha Simba.
kabisa Wallahi.
Ni kwa nini?
Tena wallahi. Sifuatilii, naona hakuna faida kwangu.
Hauna faida.
Nafanya kitu nikiweke kichwani ni nini ambacho najua sio ibada kwamba nikikosa pale basi Mwenyezi Mungu namkosea.
Kwa sababu wachezaji wa zamani wanapocheza Simba wanakuwa bado wana mapenzi. Kwa hiyo wewe hivi sasa una mapenzi na Simba?
Kabisa, mimi nipo Simba, nashukuru kwamba imenipa heshima watu, lakini kwa kile nilichokifanya wameniheshimu watu, wamenisifu na nini, kwa kuwa nilikuwa nawafanyia vizuri. Lakini kwa hao wanaongoza hakuna mtu anasema twende tukamtazame Kibadeni, twende tukamtazame Alomwitu. Sio peke yangu, wako wachezaji wengi nikikupigia simu nenda sasa hivi wengine wagonjwa na walikuwa wakicheza hatupate hata senti 5 maana. Lakini sasa hivi mtu akija anataka milioni 5, milioni 7 mshahara, baki ya signing fee anapata. Sisi tulifanya kazi ile bure, na ile jina tumelitunza mpaka sasa hivi lipo. Watu wanapewa kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Lakini kama sisi na kina mzee Kilomoni ambao na sisi tuliwakuta, isingefikia hapo Simba.
Hiko ndo kinakufanya ukose mapenzi
kabisa. Sina, mimi nakwambia sina kabisa ya kwamba na nini, naumia kwa sababu ile timu nimeifanyia kazi sana.
mapenzi
Ujana wangu umekuwa pale, yani nguvu zangu ziliishia pale. Sasa leo wanapokaa leo, si mimi sina kituo hapa, simekuta mapicha haya, lakini na kituo, lakini hata siku moja mtu wa Simba mwenyekiti au katibu au nani kuja kwambia Kibadeni tunahangaika bwana, hapa Shabalala ametoka, hatuwezi kupata kwako nafasi ya mtu. Hakuna mtu anakuambia kitu kama hicho.
Ushirikiano ule
haupo, wala hawajali kwamba kulikuwa na watu wametumia nguvu zao hapa.
Na
Mtu mmoja kaniuliza siku moja bana, kwenye kikao kulikuwa na Simba na mkutano juzi tu hapa. Bana utakuja kwenye, mbona tukuoni kwenye mkutano? Kaambia sijapata taarifa. Taarifa unazisikia tu kwenye gazeti au watu kuna nini. Lakini kama mtu kama mimi, si wale uongozi ambao Kibadeni tuna kikao. Karibu au usafiri huo njoo.
Sahi.
Sikatai, lakini hawafanyi. Kwa hiyo kwa nini upate tabu hiyo? Hiyo sio ibada. Ibada utahangaika unataka kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mwenye nini yake.
Pengine sasa kwa viongozi wa Simba ambao tunazungumza, lakini pia tumezungumza umefanya makubwa sana, lakini hukupaswa, haujapata ile heshima yako ambayo ulistahili kuipata. Unaweza kusema kwamba wachezaji wa zamani mlikuwa mthaminiwi?
Ni tabu. Leo sasa hivi Simba si wanajezi. Mbona wasemi bwana, bwana jezi hizi mpelekee fulani, jezi hizi mimi nikitaka jezi ya Simba nikanunue.
Unaenda kununua.
Lazima nikanunue.
Na ustahili kununua.
Sasa kwa nini lakini? Kwa hiyo kuna vitu unataka viongozi wakae wavitizame. Na ndio maana matatizo mengi yanatokea kama watu hawatizami watu, watu wao nini, bwana, hao wenzao. Sisi tu wenzetu tulitumia wakati huo na nguvu. Sasa nguvu sina. Sasa kama huwezi kuja kunitafuta, bwana hebu ampelekeni gari Kibadeni kule tuna nini? Ampelekeni gari Alomwito, ampelekeni gari Mohamed Bakari Tol. Si ndio wao waliochezea Simba? Wapo wazima. Lakini sio kama zamani. Kwa hiyo ni swala la kwamba wakae watizame. Sio kwamba tunawalazimisha, lakini wakati ule kama na sisi ingekuwa tunalipwa, tungekuwa na uwezo wa nani wa kufanya. Lakini wakati ule hatulipwi.
Ni kweli kwa namna ambavyo unaiangalia taswira hivi sasa, viongozi wa Simba kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana pia na mashabiki kupeleka lawama kwa viongozi na hasa timu kufanya vibaya hivi sasa. Lakini Simba kufanya vibaya, kelele unazisikia mzee Kibadeni?
Ndio.
Kelele unazisikia.
Nasikia.
Kelele kubwa zimekuwa ni kwa viongozi.
Ndio.
Kwamba hawatendi kwa vile mashabiki ambavyo wanataka. Viongozi wa Simba walikuwa na hili tatizo kwa namna ambavyo nyie mlicheza na viongozi ambao walikuwa mwanzo wa kipindi chenu. Ni kweli walikuwa na viongozi wa Simba wana hilo tatizo kutokuwa na ushirikiano?
Tena wa mwanzo sasa hivi sijui wanavyoendesha wao namna gani. Kwa hata klabu sifiki. Lakini zamani ilikuwa wale viongozi, mwenyekiti marehemu Mzee Kilundu, alafu kulikuwa na katibu wake Said Hassan Mporaki, kitu kama hivyo, alikuwa mfanyikazi na serikalini. Kilundu alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Wale wanajua utu, na kama wanataka mchezaji mwingine kuja pale watatuita sisi tuliokuwa juu pale. Kibadeni mnasemaje? Naona nafasi fulani inapungua pungua, tufanyeje? Sisi tunaweza tukajua nani anaweza kutusaidia. Si ndio tunajuana huko kwenye kucheza.
Sahi.
Zamani hawa wachezaji wanaotoka nje ilikuwa labda mmoja au wawili. Sasa hivi utakuta ndo anajaa, kwa mfano wachezaji wa Simba wa kigeni watafika 7 8.
Wanakuwa wengi.
Wazao 3 4. Au Yanga hivyo hivyo, ukienda timu zote zinakuwa ni. Sasa zamani ilikuwa hakuna hivyo. Zamani ilikuwa watu tunajuana. Hata ukifanya kazi mtu leo, mimi ninatoka mpilani nafikiria nikirudi kwamba nilikuwa nikikaa Ilala, nitapita wapi kama sisi tunafungwa? Mechi yote tulikuwa nyumbani.
Kelele pressure inakuwa kubwa sana Sasa kwa namna ambavyo umewazungumzia sasa viongozi wa Simba hivi sasa, tunamzungumzia mwenyekiti wa upande wa wanachama Murtaza Mangungu. Amekuwa anapewa pressure kubwa sana haswa ni kwa mashabiki endapo timu inapoteza. Murtaza Mangungu unamfahamu, ni wa muda mrefu sana kwako. Ni kiongozi wa namna gani?
Mimi mwenyewe nakwambia yeye, mimi na yeye kwamba kanita Kibadeni njoo ofisini kwangu. Au kaja bwana, hebu tuambie mnaonaje hii timu yetu kuna kitu gani? Tatizo liko wapi? Sisi si ndo tunajua mpira na tunawajua wale wachezaji ambao wanaocheza.
Sahi.
Sasa hakuna mtu anayefikia huko, wanaona wenyewe walivyo wanaweza kujitosheleza, lakini si kweli. Kikubwa zaidi matokeo ndio kinachotakiwa yawe mazuri. Hamna lugha nyingine yoyote. Wewe tumekuchagua kiongozi, alafu kiongozi ndio anayemwajiri nani? Sina mwajiri kocha.
Sahi.
Na hata wachezaji, lakini kwa wachezaji kuwaleta kutoka nje wanapitia kwa nani? Si kwa viongozi. Yule anayehusika kabla kocha anasema mimi nataka huyu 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 yuko hapa, huyu yuko hapa, yuko hapa. Atakwambia mtu yuko Guinea anamtaka. Lazima nyinyi muhangaike mumlete.
Sahi.
Anamtaka mtu pengine yuko wapi? Yuko Kongo. Lazima atoke Kongo aje. Yuko wapi? Lakini kuna wengine wako Buguruni utawakuta wapo wazuri.
Kushinda ambao tunawatoa nje.
Nakwambia wapo. Nenda Buguruni, nenda Manzese, nenda Ilala, unaweza kuwapata.
Lakini sasa watu wanatizama huko, na hiyo ndo tabu ingine inatupa.
Na hii viongozi wengi wanazungumza kwamba pengine ni uchu pia madaraka, lakini pia namna ambavyo wanatumia madaraka yao pia yanakuwa ni mabovu, kwamba wengine wanaamini inakuwa ndio chanzo pengine cha wao pia kupata pesa. Kwa maneno ambayo umeyazungumza, tunaweza tukaamini?
Kwa nini tusiamini? Tunachosema sisi kwamba kama mnataka mchezaji, nani anayekwanza? Kwanza si mnamtafuta mwalimu. Mwalimu hakuna wazawa, sawa. Mtu mwalimu uwe na vitu vyako vinakuruhusu, unaweza ukapata nafasi, lakini wao wanataka mwalimu atoke labda nje ya Tanzania. Sasa akitoka nje ya Tanzania sawa, akija huyu wa nje ya Tanzania, hawa wachezaji wa Tanzania anawajua? Hawajui. Hawa wachezaji waliokuja wa Tanzania anawajua?
Hawajui.
Hawajui. Yeye anamjua akamuona labda kwenye labda pengine kwenye TV au kwenye nini, akichezea Kongo, akichezea wapi, ndo anasema namtaka yule yuko Rwanda, mwingine yuko wapi. Lakini tunao wachezaji hapa kwetu, kwani tusiwatumie? Na hawa kwetu wanataka kuelimishwa. Sasa tunakuja waelimishwe kwamba bwana, mpira una faida. Wewe umesoma mpaka darasa ngapi? Darasa la 7. Kuna mtu kamaliza chuo kikuu kazi hana. Wewe darasa la 7 unajua mpira. Sasa fanya hichi. Uheshimu mpira huu, uhangaikie, utakusaidia. Mpaka umwambie. Usipomwambia haelewi.
Kwa hiyo mzee wangu unataka kuniambia kwamba pengine Simba hivi sasa kupoteza haswa kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wana wachezaji wazuri, lakini viongozi wanaweza kuwa wanakwamisha timu kwa hivi sasa.
Viongozi hawana washauri wazuri.
Viongozi
ambao watakao wasaidia. Sasa kama hao washauri unawapata wapi? Si wale waliocheza wapo wa zamani na wana rekodi. Leo mimi nimfuate nani? Nimfuate Mbaraka nani, Madaraka Selemani. Si alikuwa striker mzee wa Kiminyio anamwita.
Mzee wa
Si striker yule? Wewe bwana Madaraka, Tutapata wapi mtu kama wewe?
ambaye alifanya makubwa sana.
Yeye si mtu, yeye si kwa mjini pamoja na watu wengine. Anaanza kusema ukienda Buguruni au ukienda Temeke kuna fulani. Wanakuletea. Sasa wewe uwatumie watu wao. Leo Simba mimi sinafundisha, mimi si na kituo changu hapa. Sinajua kabisa mimi nilikuwa nafundisha vizuri. Yaani sina jambo wewe ukijaniuliza kuhusu mchezaji nikakujibu, nikakwambia mbona hawaji kuniuliza?
Na hilo huenda ndio tatizo ambalo linakwamisha sana kwa kiasi kikubwa.
Yaani bila kushirikiana vizuri mafanikio hayapatikani.
Mo Dewji ni kiongozi wa aina gani?
Au huko Mo Dewji anataka, si watu wa biashara. Mo Dewji anataka mambo yake siende vizuri, biashara zake ziende vizuri. Sasa hivi hata ukitaka maandazi hapo nauzwa na Mo, yanatengenezwa kwa Mo Dewji. Maandazi, pikipiki, si nini zote zipo. Sio anafanya biashara kwa kutumia nini? Kwa kutumia jina la Simba. Lakini wapo waliosimamisha hiyo Simba mpaka leo wapo hai. Mnawakumbuka? Hata kuwa nao siku moja tu wachukuliwe gari wapande kama wako 10 20, wanashuka uwanja wa Taifa pale, simu yao inacheza kwenye gari, yule Madaraka, yule Mohamed Bakari Toli, yule Kibadeni, yule Alomwitu. Watu wataona raha na sisi wenyewe tunasikia raha, watu wanatuona. Sasa kufikia huko nakwambia kuna kazi kubwa. Sasa tuende kwenye viongozi. Viongozi ndio wapo. Lakini viongozi wale wao wanaongoza timu ya mpira. Kwa hiyo kama ile timu ya mpira iende vizuri, walaumiwe nani?
Viongozi.
Si wao. Kwani kosa sasa wao waseme bwana pesa hatuna bwana. Sasa kama pesa hatuna, si ndio tunao wafadhili? Kwa nini watoe pesa za kusaidia timu? Na mtu anakuambia nimepoteza milioni 500, sijui milioni 100 ngapi.
Nimepata hasara.
Nimepata hasara. Sasa hebu niambie zinakwenda wapi? Sasa ni swala la kukaa kutazama wapi tunakosea. Swala la mpira bwana, anayelijua mtu wa mpira. Uwezo ukamchukua mkulima akaja kukupa majibu ya nani ya mpira. Na wapo, sio kwamba wamepotea wote, kama wachezaji wapo.
Sasa naweza nikawa nakuonea kukuuliza ile swali sababu umeniambia ufuatilii sana mechi za Simba.
Ndiyo.
Lakini kufungwa kwa mechi mbili za ligi ya mabingwa kwa upande wa Simba una hiyo taarifa unayo?
Nayo. Sina, wananiambia mpira unachezwa kwa mimi niko ndani hapa. Au TV wala TV sitizami.
Au tizame TV.
Sitizami, Wananiambia hata kama unachezwa utasikia radio au nini, utasikia au Simba imefungwa.
Ila wanakupa taarifa.
Na watafungwa.
Watafungwa sana
kabisa wasipokaa, wasipojirekebisha. Sasa tunaumia sisi. Sasa mtu ukimwambia Kibadeni sio Simba hakubali.
Hakuelewi.
Atakuja hapa, wewe Kingi, wewe Simba umefanya. Mimi kwani nimo jamaa, mimi sio Mangungu, sio kiongozi. Wala waniulizi.
Sasa wajaribu kujirekebisha kwenye hilo. Kama ingelikuwa swala la mambo ya afya ya mchezaji nini, huwezi kuja kwa, kwani unakuja kwangu?
Sahihi.
Afya ya mchezaji wako madaktari wapo nini? Lakini soka mimi nalijua.
Kwa wachezaji ambao wapo Simba eneo la mastrika, Jonathan Sowah nafikiri unamjua vizuri.
Wala sijui, siwajui, wala sikuambia, siwafuatilii.
Umjui Jonathan Sowah? Selemani Mwalimu?
Wote siwafuatilii. Hata ukiniuliza huyu nani simjui. Kwa nini nipate tabu? Nipate tabu ya Simba ya nini? Kwa nini? Lakini kama ungelikuwa wananishirikisha jambo, mimi ningesema kweli wakati utaulizwa mimi nitataka kujibu.
Utataka kujibu sahihi.
Lazima. Hivi kama hivi unakuja nitasema lazima uniambie mapema unataka kujua nini. Kwa hiyo nikishajua naweza nikamuuliza mtu, bwana hebu niambie Simba pale wanani vipi? Ataniambia. Lakini sasa ufanye hivyo. Peke yenu hamwezi kuiendelesha Simba vizuri. Lazima mshirikiane na watu waliokuwepo huko nyuma na wana busara zao, wanaweza wakasaidia. Asikwambie yeye peke yake mtu anajua, haiwezekani.
Yupo kocha Selemani Matola pale na umesema kwamba wazawa haswa waaminiwi hasa pia kwa aina pia ya makocha. Pengine Selemani Matola unamfahamu vizuri?
Tena mwanafunzi wangu.
Umemfundisha
Ninafundisha mpira, Matola yupo, Mgunda yupo, wote wanafunzi wangu.
Wote unawafahamu vizuri.
Wote vizuri sana.
Amepoteza mechi dhidi ya Azam FC kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wengine wanatamani kwamba apewe timu, akabidhiwe timu, awe kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Unamfahamu alipofikia anapaswa kukabidhiwa timu na kuwa kocha mkuu hasa timu ya Simba?
Mimi ninachosema tena amechelewa, anachelewa. Kwa sababu gani? Matola kisha kutana na makocha wote wanaokuja pale Simba. Yeye anakuwa ndio msaidizi. Sasa hivi ilikuwa kama watu waamini wewe wenyewe sasa. Bwana Matola tunakupa hii kazi. Wewe ndio utakuwa kocha mkuu. Kafanye. Naye akishindwa alimkuta hilo jembe linalotakiwa.
Sahihi.
Sasa kama yeye amuamini yeye kuwa yeye kila mtu anakuja wa chini yake, anakuwa msaidizi wake. Sasa kuna wakati umefika naye ajiseme bwana, kwa nini mnapata tabu kumleta mtu kutoka China, sijui kutoka Kongo, sijui kutoka wapi? Mimi naweza hii kazi. Na afanye, akishindwa, kwani mimi nilishafundisha Simba nimefukuzwa mara ngapi? Mara tatu Nishafukuzwa.
Umefukuzwa.
Tena wanakuja nyumbani kwangu kwa babangu wanatupa mawe, washabiki wanatupa. Mimi natangaza TBC, jamaa, tangu leo timu yenu nawaachia. Nishetokea mara tatu au mara mbili.
Wamekufuata hadi nyumbani.
Lakini akibadilika wakikwama wanakuja. Kibali ndio tusaidie.
Na wewe tena unarudi.
Sio ni kitu kilicho mahali palikonilea.
Kwa hiyo kama Matola ni mwanafunzi wako, una kipi cha kumshauri, cha kumwambia?
Yeye asiogope. Yeye kama ana uwezo awambie bana, msitafute mwalimu mwingine, mimi nafanya. Na mkimwamini naye atajua anataka kusaidiana na nani. Mbona hao makocha wanakuja na watu wao? Hao makocha wa kinje wanakuja na watu wao. Sasa na wao wamwambie. Na Matola naye atasema, mimi nilipokuwa nafundisha Simba, kocha wangu msaidizi nani? Julio. Sikutaka mtu mwingine kutoka nje.
Sahihi.
Tukifungwa mimi na Julio tutapambana. Sasa kama yeye naye kama anaona anaweza, wampe. Sasa wakimpa matokeo kama si mazuri, basi akubali. Sasa atakaa pale milele. Haiwezekani, itafika wakati aachie watu wengine wafanye. Sasa yeye sasa hivi Simba si hawana mwalimu, wampe nafasi Matola.
Sahihi.
Matola atasema bwana, mimi nataka kufanya kazi na Kalumalikasi, nataka kufanya kazi na nani, sina
Inaonekana Simba ndo hawana imani na Matola sasa.
Sasa na kwa nini na Nesi ajiamini? Kwa nini hawezi? Si anaweza. Cheti akimruhusu.
Sababu cheti kinamruhusu.
Kama kinamruhusu kwa nini asichukue? Naye mwenyewe akasema nataka fulani anisaidie, namtaka Julio, namtaka Kibadeni, namtaka nani? Si anafanya.
Hii Simba kufukuza fukuza makocha nao pia inawakosti.
Kufukuza makocha, kama kocha hutoi matunda mazuri wanayoyategemea watu, lazima uondoke.
Kwa hiyo pengine Simba ndio haitoi malisho mazuri kwa makocha.
Kocha anapokuja anasema anachokitaka. Nataka kukaa nini wapi, nataka usafiri gani, nataka mchezaji, wanakutafutia.
Mchezaji fulani.
Sasa matunda huyatoi, sasa wafanye uondoke.
Umewatazama viongozi wa Simba na viongozi wa Young Africans, natumai baadhi unawajua. Engineer Hersi unamfahamu hivi sasa?
Mimi namfahamu, lakini siyaingilia hayo.
Nataka unipe tu tofauti kwa namna ambavyo klabu ya Young Africans hivi sasa inaendeshwa na inavyoenda. Pengine ni kipi ambacho unaona Young Africans hivi sasa inapiga gap kubwa sana ambayo inawazidi wekundu wa Msimbazi Simba?
Ndio nasema siwezi hapo kutaja.
Maana sijui, sifuatilii, sijui Yanga wanaendesha vipi. Pengine nayo kocha wao anaweza, nani kiongozi wao anaweza kusema kwamba huyu bwana yuko hivi. Sasa mimi siwezi kusema. Wao wanamuona yuko sawa sawa. Lakini ukitizama huku nje kumetulia kwa Yanga, hawana makelele makelele. Sema safari mtaona tena. Tena wanatuambia sisi Bwana miaka 5 bwana tunakuja tena sasa hivi, jiandaeni vizuri.
Sahihi.
Mwambie haya bwana tutaona bwana. Sasa na wenzetu watusaidie.
Pengine wanakujifunza sasa kulingana na uongozi ambao unaendeshwa kwa Young Africans, ukiutazama uongozi wa Simba.
Ndio nasema sijui kule ndani kitu gani kinachofanyika. Sasa siwezi mimi kusema hilo. Lakini ukitizama kwa nje unaona wako wametulia, sisikii makelele. Lakini ukikaa huku kwa Simba unasikia hatumtaki kocha, hatumtaki nini, Mangungu aondoke.
Au ni mashabiki sasa, wanachama wa Simba.
Mashabiki sasa unasikia nje. Sasa huku sijasikia hizo kelele kama hizo.
Wameukosa ubingwa mara 4 mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Young Africans inaendelea kudominate soka la Tanzania. Pengine sasa kwenye ile ambayo linatokea, pengine tunaweza tukashuhudia hata Young Africans wakiendelea kufanya makubwa sana kwenye ligi hapa ndani.
Kama watu hamjiandai vizuri, hamtulii, hamna umoja, mtakwama. Watu lazima washiriki. Wapo watu wanajua mpira, wapo nchini hapa. Simu watafute. Nimekutajia mzee wa Kiminyio. Mzee wa Kiminyio ukimwambia namtaka striker mzuri, anaweza akakwambia kutafutia. Leo mchukue George Masatu. Unataka namba 5 nzuri. Si ndio nafasi walikuwa wakicheza wao? Anaweza kukwambia Tanzania namba 5 utampata wapi? Atakwambia. Na wapo wana akili timamu. Sasa sijui kama wanawafuata hivyo. Sijui kama wanawafuata wafuate. Lakini ukiwafuata watu wanaojua wanaweza kukusaidia.
Kiujumla haufuatilii ligi yote ya Tanzania ambayo inaendelea hivi sasa?
Kabisa, wala hainihusu.
Ligi ufuatilii kiujumla.
Wallahi. Kabisa, mimi niko na shughuli zangu nawafundisha watoto. Na wale ninawafundisha nawaambia chezeni vizuri, mtakuwa kama mimi. Fuatieni ninavyofanya. Nikitoa kuna mchezaji labda mzuri mwingine, naweza kumwambia cheza kama Fei Toto. Cheza kama Fei. Si unamuona mtu anapojituma?
Sawa, na natumai kama una la kumalizia la mwisho tufunge mjadala wetu.
Mimi kubwa nawaambia vijana wasifanye mchezo na hii kazi hasa kwenye mpira. Mpira sasa hivi ni ajira kubwa. Kwa hiyo wafuate taratibu zake zinazotakiwa. Moja. Alafu la pili, lazima wawe wa kweli, wawe wamche Mungu sawa sawa kwa imani ya mtu ya dini yake. Sio mpira tu, lazima ukitoka hapo uende msikitini, kama kanisani nenda kanisani. Fuata taratibu zinazotakiwa. Mpira unasema kitu gani? Mpira unataka mtu mtulivu, afya nzuri. Je, unachunga afya yako? Sasa kama wewe unalala saa 8 za usiku kila siku saa 9, utaamka saa ngapi? Kwa hiyo lazima ufuate taratibu za kiafya kwa ajili ya mwili wako. Alafu kwenye mafunzo wamjue mwalimu anasema kitu gani. Asikudanganye mtu. Kama unafanya sawa sawa, wallahi utapata matokeo mazuri ukifuata taratibu. Kama hawafuati hivyo watapata tabu. Sasa hivi wanapata tabu kweli kweli. Mimi sifichi hapa kwangu nacheza na nafundisha kwenye kiwanja changu, nyuma yake kuna nini? Kuna kituo cha bodaboda hizi kipo pale kwangu, tena wanaita hivyo kwa KIBADENI. Lakini watu wanashindwa, wale wachezaji wenyewe. Wengine anaona bora akaendesha pikipiki jioni, maki akimrudisha mwenye pikipiki anampa 3,000. Kwa hiyo anaona mazoezi hayafai. Lakini si kweli. Mpira unalipa. Mpira unalipa, ufuatilie. Oneni wivu. Kwa nini timu kama ya Simba au Yanga zinacheza, wanapanga wachezaji 11, katika 11 7 wageni, 3 wenyeji au 4? Usawa kweli? Kweli tuna akili? Sasa hivi tunahitaji mpira, serikali pia isimamie. Isimamie nini? Sasa hivi tunahitaji viwanja. Viwanja vya kuchezea vinahesabika. Sio watafanya mazoezi wapi? Tufundishe makocha. Sio mtu makocha sasa hivi mtu anakwenda kusoma mwenyewe. Lakini zamani ilikuwa watu scholarship zinakuja. Mimi ni serikali, mimi nipeleka Ujerumani. Nimekwenda kusoma. Kutoka kule Ujerumani nikarudi, kurudi hapa nikapata timu ya mkoa, timu ya taifa, timu ya watoto. Zote nafundisha. Tuwatengeneze na makocha. Sasa hivi makocha hakuna. Tutategemea kocha atoke nje. Kocha akitoka nje atakuja hapa Hawezi kuona huku kwenye vituo vyetu tunafanya kitu gani. Ni yuko busy na watu wake.
Sahi, na natumai tutapata muda mzuri sana wa kuyazungumza mengi sana ya kimichezo kwenye hiki ambacho kimetokea, lakini pia natumai tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza. Nafurahi sana na nashukuru sana kwa muda wako. Natumai wengi watajifunza sana kupitia na hiki ambacho tumekizungumza.
Sawa, karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.